Muziki wa Bongo Flava kila siku unakuwa na kuna miamba wapo ambao kila siku wanaopambania muziki huu kuhakikisha kwamba una penetrate kule ambako Nigeria umefika, South Africa umefika, na miongoni mwa watu hao tuko na Gregory ambaye ni Mtanzania anaishi kule nchini Marekani, ni mwanamuziki lakini pia ni producer kutokea kundi la The Wave. Tuko naye time hii kupitia East Africa TV. I go by the name Silver Raka Real Life Shatta. Nyuma ya kamera amekaa mwanangu Will Classic Hanabaya.
Baby, nah, nah. The way you give me vibes make me say, oh my God. Oh my God. Oh, ooh, nah, nah. Baby, you like to party. Fiesta, we get naughty.
Gregory, mambo vipi?
Shwari kabisa mwanangu.
You good?
Yeah, good man. Thank you for having me here. Yeah.
Watu wengi kupitia video yako ile na jinsi ambavyo muonekano wako, jinsi ulivyo, jinsi ambavyo unaimba, sikutegemea kwamba unaweza ukazungumza Kiswahili kutokana na muonekano wako jinsi ulivyo, light skin na maneno ambavyo unayatamka katika video.
Yeah. Nime just drop on all platforms, Boomplay Tanzania, Boomplay Kenya. Nimefurahi sana kuja Tanzania ku promote your record and ku collaborate na mtu ya Tanzania.
So, how many times umekuja hapa Tanzania? Umekaa kwa muda gani?
Nimezaliwa hapa Dar es Salaam, lakini nimeenda Marekani zamani. Alafu nimekaa kule, nimesoma, nimetengeneza different things, alafu nimerudi hapa. So I've been back and forth. Yeah.
You're a musician, producer.
Yeah, yes. Yeah.
Mimi kufahamu kupitia kama The Wave, nilikuwa najua kwamba unaitwa The Wave, kumbe The Wave ni group na unaitwa Gregory, una represent The Wave.
The Wave is like, it's an idea. An idea. Like me, the Wave is like, nafikiri kama Apple, na mimi ni Steve Jobs, Gregory ni Steve Jobs, na Wave ni Apple. Unafahamu? You know? So the Wave is like something bigger. But right now I'm the one who is the face of it. Yeah.
So The Wave for now inaundwa na mtu mmoja, one man army.
Lakini if you look around, na manager, na producer, videographer, team. I have a team, so we're the Wave together. Wimbi.
So why don't change the name kwamba sasa hivi kwamba uitwe The Wave, usitumie tena ile Gregory?
Nafikiri Wave sio mfupi sana kusema, lakini Gregory Stotzer ni like na ya jina ya mzungu nafikiri like me, I'm Swahili. Naitwa Gregory Jamal Stotzer, and I want people to get the right idea. The Wave is simple.
Una ngoma ngapi ambazo umetengeneza, umeproduce ama umeimba? Mtu akiingia YouTube, Spotify, kwa Boomplay anaweza akazipata. How many song you have?
Okay, boy, I think I have 15, like 15 songs up on YouTube. Lakini if you go to Boomplay and if you go to like Spotify, Apple Music, iko nyimbo wengi sana, like 50, 40, 50 songs.
There any song ambayo umeimba kwa Kiswahili?
Nimeimba nyimbo moja inaitwa Mrembo. Yeah. Bwana Bwana daweni, weni mrembo sana. Bwana Bwana daweni, weni mrembo sana, sana, yeah.
So you here in Tanzania, usha plan kufanya collab na msanii yote wa hapa Tanzania?
Yeah. Nimesha ingia studio na Yogo Beats, Gashi. I linked up with Rapture. I got the opportunity to link with the amazing Joe Makini, as well as others. So we're working on some things. Yeah.
R&B singers maybe like Jux, Mbosso, Afropop singers.
Me, I like Zuchu. Yeah, I want to collaborate with Zuchu for sure.
Usha link up naye kwa ajili ya kufanya kazi?
Bado, bado. Lakini Zuchu utaona hii hapa tunafanya collabo.
So Zuchu unafanya naye kazi kama producer ama as a artist, kwamba unafanya naye kazi kwamba utakuwa na msanii ama unafanya naye kazi kama producer?
Both. Nafanya kazi ya producer alafu nimeimba. Yeah, both. So if we work, I can do anything.
Tangu umekuja Tanzania, how many beats ambazo usha produce kwa wasanii wa hapa Tanzania?
Labda maybe 2 or 3, bado tuna produce sana. Lakini nimeenda studio, we were listening to beats. Nimetengeneza nyimbo moja ya Yogo Beats na inaitwa Mjini Dodoma. Yeah. It goes like first time nakuona mjini Dodoma.
Moyo wangu imeponya, twende Dodoma. Ah, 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 kama hivyo. Lakini it's not released yet.
You guys, the energy is the vibe.
Ah, sana, like because I'm feeling your energy.
Moja ya interview zako ambazo nilitazama kupitia YouTube, ulimention kwamba ushekwa katika record label ya Daniel Sturridge, mchezaji wa zamani wa Liverpool. Okay, mlilink up vipi? Yani mkafanya paka kazi na mmesha
Ah, Daniel Sturridge amebadilika maisha yangu kabisa. Amesign me, amechukua UK, ame introduce me to Wizkid, to Steel Bangles, ame introduce me to Pogba.
You met Wizkid?
Yeah, nimeingia studio ya Wizkid. Nime play beats, we chilled. Yeah.
Ni kuna collab ambayo itakuja na Wizkid au ulitengeneza tu beat tu?
Beat too, yeah. Bado lakini collaboration.
Na huo wimbo bado hujatoka ambao umemtengenezea beat.
Bado, yeah. Yeah, it's not done yet. Yeah.
Mbali na Wizkid, msanii mwingine yote ya kutoka Africa ambaye ni famous?
Yeah, nimemeet na Diamond Platnumz kwenye BET Awards in Los Angeles. I met D'banj, I was at his album release party in Los Angeles. Mr. Eazi, sijui, many people, man, everyone.
I wanna know mlivyokutana na Diamond, labda experience yako na Diamond, labda ya kufanya kazi, connection yenu iko vipi?
Yeah, we were just meeting as friends. Like we were backstage. I congratulated him for his nomination. And we were just talking kidogo in Swahili, and then he was speaking in English with me. So he was really cool, really, really cool. And amevaa vikali, you know what I'm saying? We were both chilling, man. It was just a vibe. So I'm glad I had the opportunity.
Muziki wa Bongo Flava vipi kwa diaspora, unauonaje? Kwamba tunaona kwamba wasanii wa Nigeria, Afropop zinagongwa, SS kama Wizkid na penetrate mpaka kwenye Billboard. Vipi kuhusiana na Bongo Flava, inapata airplay huko nje?
Ah, anapata airplay kidogo, like kama Zuchu na Diamond, utasikia sometimes, lakini to penetrate kabisa bado, lakini karibu sana nafikiri. Kama utafanya collaboration ya mtu ya America, like Justin Bieber. Nafikiri like you do a collaboration with Justin Bieber, Bongo Flava style, out of here. Yeah.
So, zia radio station ambazo zinapigaga Bongo Flava America.
Kidogo, like New York City, Los Angeles, anapiga Bongo Flava kidogo, like maybe late at night. But in America, like people know about Bongo Flava. Not kila mtu, lakini mtu ya Africa anajua kabisa.
Pia umeishi nje kwa muda mrefu, pengine una hiyo experience kwamba wasanii wa Bongo kuna kitu fulani inabidi wafanye sasa kufikia zile level za Nigeria, South Africa. Pengine ni kipi ambacho sisi tunakwama kufikia lile soko kubwa kabisa la muziki Marekani?
Sijaelewi mwanangu.
Okay. Umeishi nje kwa muda mrefu.
Yeah, I lived outside for a long time. Yeah.
Okay. Labda wasanii wa Tanzania wanatakiwa kufanya kitu gani?
Ah, okay.
Okay, ili kupenetrate katika soko la muziki Marekani like Nigeria, South Africa.
Nafikiri collaborations. Nafikiri collaborations a lot with big artists, yeah, lakini like little by little.
Big artist.
Nafikiri kama watu wanaongea Kiswahili ataimba kwa Swahili kwenye biti nyingine like amapiano au drill au trap. Nafikiri mziki ya Tanzania ataweza kuenda mbali sana, kwa sababu mtu ya Tanzania haifanyi artists of Tanzania haifanyi Bongo Flava only. Naona watu hapa anafanya hip hop, anafanya drill, anafanya R&B, lakini anaimba in Swahili. I think we need to promote more Swahili music that is different than Bongo Flava. Swahili R&B, Swahili hip hop, Swahili trap. And alafu people will understand Bongo Flava as the whole genre.
Apart from music, tangu umekuja Tanzania, kitu gani ambacho umekipenda sana katika mizunguko yako when you travel here in Tanzania?
Ah, nimependa kila kitu. Yeah, yani nimependa kutembea tembea kwenye Uswahilini, like kula, like where, nimeenda Makumbusho, Mikocheni, nimeenda Namanga, but like we go to some posh place too.
Where?
Nime just sasa hivi nime just toka Dar es Salaam, oh no, Mbezi Beach Yacht Club. Yacht Club. Yeah, inaitwa, what is it called? Ah? Dar Yacht Club. Yeah, nimeenda kila wapi na but napenda chakula ya Tanzania. Pilau, ugali na mboga na dagaa. Ah, napenda kila mtu ya Tanzania, ya nguo, lakini joto, jua kali kishenzi. Yeah, nimpenda kutembea kama kawaida na kila mtu. Yeah.
So umependa mazingira hapa na pengine ushawahi kufikiria kwamba uje sasa uhamishie kambi kwamba uishi hapa Tanzania?
Ah, sijaelewa hiyo.
Umetembea tembea hapa, pengine you have any plan to live here in Tanzania in future?
To live. Kuisha hapa. Ah, sana. Sasa siku hizi kwanza naenda kuangalia plots na kitu, in the future nataka kuisha hapa. Yeah, because my family is here.
Your parents live here in Tanzania.
My father, he lives in America, and my mom, she lives there too. Lakini if we build a nice house, they'll come.
You have a family, maybe girlfriend here in Tanzania?
Sina, sina, sina. I don't have.
Yeah, but you have your support, you have a partner, like a girlfriend.
Niko partner yangu. She's amazing, super supportive. Yeah, no, she's not from Tanzania. Anaisha kule America, New York. Yeah. Na family, na family. Oh, I have one daughter. Yeah, only one. You have six children? Ah, nah, sina, sina. Bado, lakini nataka more children, nataka ku explore life. Yeah.
Last thing to tell your fans,
Oh, asante sana kila mtu for streaming Fiesta, for supporting us. I'm here in Tanzania. I love you guys so much. I can't wait to collaborate, kufanya kitu nyingine. Asante sana.
can you sing a little bit?
It's a little bit. Baby, this record, it just released jana juzi nafikiri. Fiesta, on all platforms, and I go like this. Baby, nah, nah, the way you give me vibes, make me say, oh my God. Oh my God, oh, ooh, nah, nah. Baby, you like to party, Fiesta, we get naughty. Asante sana.